Ni mbunge gani ambaye ukimwangalia unahisi kwamba huyu ni kweli ni mbunge na anatetea zaidi maslahi yake, lakini maslahi ya chama chake, na ni mbunge mzuri kwa wananchi?
Zitto anashika namba 1 kwa sasa hivi. Pamoja ana umimi sana ule, lakini 50 kwa 50 yeye, yani hata chama chake sio sana. Yeye na masuala yanayohusu watu, mimi namfuatilia sana. Nafurahi sana ninaposoma maandiko yake, nafurahi sana ninapoona mazungumzo yake. Lakini ana jambo la yeye, ana jambo la binafsi ambalo angeacha lile akaachia na watu wengine zile neema alizokuwa nazo, kupitia yeye singekuwa ina watu wengi ambao wana elimu ile ambayo anayo Zitto. Kwa hiyo ni mbunge huyu ambaye mimi namuona pamoja na yeye mwenyewe kujifanyia siasa na kufanyia chama chake, lakini asilimia nyingine anazipeleka kwenye nchi. Ni huyu wa kwanza. Lakini wa pili ni Nape. Amezungumzia swala la reli. Mtwara kulikuwa na reli na Lindi huko, imeondolewa ile. Kwa hiyo kitendo cha kuondoa reli maana yake umesababisha matatizo makubwa ya huduma za kijamii na kukua kwa uchumi kwa mikoa ya kusini. Amezungumzia bungeni. Hili ni jambo jema sana. Amezungumzia Bashe kuhusu pamba, bei za pamba ziwekewe mikakati mizuri kama korosho ilivyowekewa mikakati mizuri. Sasa ukiangalia unapozungumza pamba unamgusa mwananchi. Mimi nafurahi mtu anapozungumza jambo ambalo linamgusa mwananchi, sijui anatoka chama gani, nafurahi nafsi yangu kwa sababu ndio malengo yaliyosababisha tukae kwenye siasa. Kwa wabunge hawa watatu binafsi mimi na wakubali sana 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 kwa yale mawazo ambayo wanatoa katika bunge na katika mazungumzo yao ya moja kwa moja akiwa katika vyombo vya habari na mambo mengine.
Na ni mbunge gani au wabunge gani ambao wewe ukiangalia binafsi katika nafsi yako huwafurahii kabisa kwa zile hoja ambazo wanazozifikisha kwa wananchi wao na bungeni kwao?
Sina hata mmoja, maana siwatizami.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na.